Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ikiwa leo ni siku ya vijana duniani, miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Malembo Farm yajizatiti kuwainua vijana kwenye kilimo nchini Tanzania. Ubunifu wa tanuri dogo linalohamishika mkombozi kwa wakulima katika visiwa vya Solomon. Leo mashinani tutaelekea nchini Tanzania. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ikiwa leo ni siku ya vijana duniani, Umoja wa Mataifa unapigia chapuo ushiriki wa vijana katika kuimarisha mifumo ya chakula duniani kwa kuzingatia kuwa miaka 30 ijayo watu bilioni 2 zaidi wataongezeka duniani na kuongeza mahitaji ikiwemo ya chakula. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa siku hii ya vijana anawataka vijana wachukue hatua, na miongoni mwao ni mmiliki wa taasisi moja nchini Tanzania inayoshirikisha vijana kwenye kilimo kama anavyosimulia Lea Mushi.
Mifumo sahihi ya chakula ni suluhisho la upatikanaji wa chakula na ushiriki wa vijana ni nguzo muhimu, na ndiyo maana taasisi ya Malembo Farm iliyoko nchini Tanzania imeitikia wito huo wa Umoja wa Mataifa wa vijana kuchukua hatua, kama alivyonieleza mkurugenzi wake Lucas Malembo.
Malembo Farm Academy tumeanza toka mwaka jana na tulianza kwa wanafunzi wa shule za sekondari kwa maana ya kidato cha tano, na sasa wamemaliza ni kidato cha sita. Tulianza na wanafunzi 15 kutoka shule ya Msasani Islamic, Tambaza na shule ya Benjamini Mkapa. Tumekuwa nao vijana hawa kwenye darasa la kilimo kila Jumamosi, kwa maana ya siku ambayo wanapata kupumzika. Wamekuja wakajifunza mambo ya kilimo kwa ujumla, na sasa tunaona matokeo makubwa kwamba sasa hivi wao pia wanaweza kufanya kilimo kwenye majumba yao na wameweza kuelewa kwamba kilimo ni eneo la biashara.
Janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 limeathiri wakulima kwa kupandisha bei za pembejeo na maeneo mengine nyeti, na hivyo ubunifu wa vijana katika nyanja hiyo unaonekana kuwa mwarobaini. Malembo Farm imebisha hodi kwa wabunifu walioko vyuo vikuu.
Tuna Malembo Farm kampeni ambayo inaitwa Ndoto Yangu University Tour. Lengo ni kutembelea vyuo vikuu na vya kati kwa ajili ya kuelezea shughuli na fursa zilizoko kwenye kilimo. Tumefanya katika chuo cha MUST kilichoko, chuo cha sayansi na teknolojia MUST kilichoko Mbeya, lakini tumeenda kwenye vyuo vingine vidogo vidogo na vyuo vya kati. Lengo letu ni kusaidia vijana waweze kujiajiri kupitia kilimo, lakini tunapokea wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wanaokuja kwa ajili ya elimu kwa vitendo, kwa maana ya mafunzo kwa vitendo, na tumeendelea kuhamasisha juu ya usahihi wa matumizi ya teknolojia katika kilimo. Kwa hiyo kilimo kwetu sisi bado tunaona kina mchango mkubwa wa kutengeneza ajira, lakini si ajira tu, lakini kusistimua uchumi wa nchi yetu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya vijana kimataifa ni kubadili mifumo ya chakula, ubunifu wa vijana kwa afya ya binadamu.
Nchini Zambia, wanufaika wa mradi wa kuimarisha lishe au SAN ulioanza mwaka 2014 wamepaza sauti zao wakielezea jinsi watoto wao wameimarika kiafya na wakati huo huo kipato cha familia kuongezeka. Mradi huo uliingia awamu ya pili mwaka 2019 na unatarajiwa kumalizika mwaka 2023, huku shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF likishirikiana na serikali ya Zambia kutekeleza kila uchao. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa Grace Kaneiya.
Mbututu ye kona mbututu yene banifile ka yona ye naimulwa hahulu.
Nilichaguliwa kushiriki mradi kwa sababu nilikuwa mjamzito.
Cwale fa ni feza kukapuluwa kamwanana ka kalile hande, akasika hula ni mabongo bongo, kono kakulile fela hande bakeñisa
Ndivyo asemavyo Sholo Bishoni, mkazi wa wilaya ya Kalabo nchini Zambia na mmoja wa wanufaika wa mradi wa kuimarisha ili kuepusha udumavu na utapiamlo miongoni mwa watoto.
hande ka kuamana ni programu ye kamana kona ne ba lu lutela za micelo ya banana tu.
Akiwa amembeba mtoto wake ambaye sasa amekuwa, Sholo anasema mtoto wake tangu amezaliwa amekuwa na afya bora kwa sababu anakula vizuri na tunafuata masomo yote kuhusu lishe. Ili kukuza kipato, anasema,
Hahulu. Programu ye ne ba ni file lipuli ze peli, lipuli ze peli kuzwala hanizwezi ka zona kaufela ne to fita 24.
katika programu hii nilipatiwa mbuzi watatu, walianza kuzaliana na idadi ikafikia 24. Ninashukuru sana programu hii imenisaidia kutatua matatizo yangu.
Mi cwale ka programu ye ni itumezi hahulu kona
Katika awamu ya kwanza ya mradi, viwango vya udumavu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 nchini Zambia vilipungua kutoka asilimia 40 mwaka 2014 hadi asilimia 35 mwaka 2018.
Takwimu hizo zinathibitishwa na wanufaika kama Marvis Chulu, mkazi wa wilaya ya Chipata, ambaye akiwa nyumbani kwake anasema anashukuru sana kwa mafunzo kuhusu lishe na malezi ya watoto kwa kuwa
Chifukwa kuchokera pa time yamene mwana wanga anabadwa kufikira pa time yalipo lomba,
tangu mtoto wangu amezaliwa sijapata tatizo lolote na wala hajaugua.
nkalibe upezeko vuto ina iliyonse kapena matenda ina aliwonse.
Kwa hiyo hebu na mafunzo ya lishe yaendelee. Lengo la awamu ya pili inayomalizika mwaka 2023 ni viwango vya udumavu vipunguzwe kwa 7% zaidi katika wilaya 17 za Zambia.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa kijana ambaye amevumbua mashine ya kunawia mikono wakati huu wa janga la corona au COVID-19. Tafadhali kaa nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika television wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO limeangazia ubunifu wenye manufaa uliofanywa na kampuni ya kuchakata mazao ya wakulima katika visiwa vya Solomon, ambapo kampuni hiyo imebuni teknolojia ya tanuri dogo linalohamishika na kutumia moto kukaushia mazao, hasa yale ambayo yanaharibika haraka au kupungua thamani yasipochakatwa mapema. Taarifa ya Jason Nyakundi inaeleza zaidi.
Visiwa vya Solomon ni taifa lililoundwa na mamia ya visiwa vidogo vidogo vyenye miinuko kusini mwa bahari ya Pacific, jirani na nchi nyingine za visiwa vidogo kama Vanuatu na Papua New Guinea.
Like the issue we face here is the perishable conditions of the crops that farmers normally produce.
Huyo ni Donny Kelly, meneja mkuu wa kampuni ya kusindika na kuuza vyakula vitokanavyo na kilimo itwayo Jedon Organic Foods, akieleza kwamba tatizo walilokuwa wakikabiliwa nalo ilikuwa ni kushuka kwa thamani ya mazao ambayo wakulima walikuwa wanazalisha. Ndipo kampuni hiyo ikabuni teknolojia ya kuwasaidia wakulima huko huko waliko kutokana na miundombinu migumu ya usafiri visiwani humo. Don Kelly anaeleza namna mashine hiyo inavyofanya kazi.
So instead of using electric powered dehydrator, we use fire.
Kwa hivyo badala ya kutumia mashine zinazotumia umeme, tunatumia moto. Tulitengeneza namna fulani ya tanuri dogo la chuma ambalo lina vyumba vidogo ambamo upande mmoja unaweza kuweka mazao na upande mwingine ni wa moto, ambako tunatumia mkaa wa vifuu vya nazi ambavyo vinatengeneza joto ambalo ni nyuzi joto 40 tu za Celsius.
So we develop a kind of a stand oven where we have a chamber where you can load the raw materials at one end, and at the back of the chamber is a firebox where we equipment, very handy to move around because people in the islands will be easier for them to carry it up on the mountains and bring them over to the villages.
Kwa hivyo ni kifaa kidogo na ambacho kinabebeka kwa kuwa watu wanaishi kwenye miinuko. Itakuwa rahisi kukibeba hadi milimani na kukileta vijijini.
Hivi sasa wakulima ambao walikuwa wanapoteza mavuno yao wameanza kupata kipato, kwani mavuno kama mihogo na viazi haviozi tena, badala yake wanakausha na baadaye kuuza kwa kampuni hiyo ambayo nayo inakamilisha uchakataji kwa hatua ya juu na kupeleka sokoni. Wakati huo huo pia tanuri hizo ndogo zikisaidia wananchi hata kuoka mikate na hivyo kuimarisha lishe katika jamii ya visiwani.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Emmanuel Cosmas, kijana mwenye umri wa miaka 17 kutoka Tanzania, ambaye ni mwanaharakati wa haki za mtoto na mvumbuzi wa mashine ya kunawia mikono.
As an innovative change maker, I thought of coming up with a new solution that would help in the prevention of the spread of COVID-19.
Kama mvumbuzi mleta mabadiliko, nilifikiria kuvumbua suluhu mpya ambayo ingesaidia katika kuzuia kusambaa kwa COVID-19.
I came up with a hand washing machine.
Nilivumbua mashine ya kunawia mikono.
When somebody steps here, the soap comes out here.
Ukikanyaga upande huu inatoa sabuni na ukikanyaga upande huu mwingine maji yanamiminika.
However, when also somebody steps here, the water comes out here.
Hongera sana kijana Emmanuel kwa uvumbuzi huo. Naam, mtazamaji, hususan kijana, kwa kuwa leo ni siku ya vijana duniani, hebu ni kuache na ujumbe huu kutoka kwa kijana mwenzetu ambaye yeye na wenzake tayari wamejikwamua kwa kutengeneza chaki na pia ufugaji. Pengine nawe unaweza kufanya maamuzi hii leo.
Simon Filipo Sirilo ni mzaliwa wa halmashauri ya wilaya Ikungi iliyoko mkoani Singida, lakini kwa sasa naishi halmashauri ya Itigi iliyoko mkoani Singida. Pia ni mjasiriamali ninayejishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali, lakini pia ni mwalimu wa ujasiriamali. Zaidi ya yote pia ni mtumishi wa serikali. Leo ni siku ya vijana duniani. Kauli mbiu nasema kwamba vijana watumie ubunifu na maarifa walionayo Katika kuleta tija hususan kwenye sekta ya kilimo. Ni waasi vijana wenzangu kwamba wabadilishe maarifa walionayo kutoka shuleni, ujuzi walionao ili kuleta tija katika mazingira yao ambayo jamii inawategemea. Lakini tunachoona siku hizi ni kwamba badala ya vijana kuwa msaada kwenye jamii, badala yake vijana tumekuwa mzigo. Tunahitaji msaada kutoka kwenye jamii, tunahitaji msaada kutoka kwenye serikali, bila tukisahau kwamba tunapaswa tubadilishe maarifa tulionayo, elimu tulionayo kuwa fedha au kuwa fursa kwa jumla. Naamini kwamba shughuli zipo nyingi, tukiamua vijana tunaweza. Tunaweza tukaunda vikundi, tukasajili halmashauri, tukapata mkopo na serikali itatuona kwa ujumla. Ninachowaomba vijana kwamba wapate elimu ya ujasiriamali, ambapo elimu ya kwanza ni mtaji, alafu mengine yatafuata. Ukishakuwa na elimu ni mtaji tosha, hauwezi ukateseka. Lakini siku hizi tunalia hatuna mtaji, hatuna pesa, lakini tukisahau kwamba ukishakuwa na elimu ya ujasiriamali itakukomboa na utaacha kulaumu na kulalamika kwenye jamii yako. Kwa hiyo ni waase vijana wao wabunifu, watumie fursa zilizopo kwenye jamii yao ili waweze kujikomboa kwa ujumla na kuendana na harakati zilizopo katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.